Alika tutangaze Yesu kwamba ni Mwokozi wetu, waachwe huru wote wanaoteswa, wote wafunguliwe wale waliofungwa, wale masikini wawe ni watajiri, watajirishe wengi kwa mali ya kiroho, walio werevu wawe ni wapumbavu, ili wapate werevu ulio wa kweli. Enyi wadada wote mpambe mafundisho ya Mwokozi wenu na utu wa moyoni. Kujipamba kwenu ni siri ya kiroho, ni yenye utukufu mkubwa uhubiri wenu. Nanyi wandugu wote mchukue jukumu la wito wenu kwake aliyewaita, kwamba ni kwa vitendo ama ni utumishi, muwe mukifundisha sura ya Bwana. Nataka uaminifu ndani ya nyumba yangu, kwa utumishi wangu mkinipendeza. Sitaki anaye tazama nyuma na kando, mwenye njia zake na tashwishi nyingi. Tamaa na uchoyo ni taji ya mwenye tumbo, mfuate ukaribu na ukweli wangu. Uhaki wangu ni mshipi wa kujikaza, mjikaze mwangaze matendo yenu. Imani ni ushujaa, ni macho ya kiroho, na upendo ndiyo kamba ya nyumba ya Mungu. Ukarimu ni akiba yenye neema tele, wema wa Bwana uona walio nayo. Usiniachilie nipungue kabisa, uchi usinifanye nikutende dhambi. Usinipe izidi mizani yako kwangu, nisije nikasanze na nikusahau. Mwenye hatua ukarudishe shukurani, kwani kwa mambo yote amekutosheleza. Ukupa kadiri ya mahitaji yako, ni kiasi aonavyo haitakukweza. Ufalume wa Mungu ni lulu safi mno, alipoona werevu akauza vyote akainunua. Thamani ni maisha yake, ni tikiti ya kuishi nchi ya uhai. Huu ni wakati unaokubalika, tutangaze Yesu kwamba ni Mwokozi wetu. Waachwe huru wote wanaoteswa, wote wafunguliwe wale waliofungwa.